Wanakwambia kwamba hata uwe kinyozi nguli na professional kiasi gani hauwezi ukanyoa kichwa cha habari. MT ya nukta kubwa, kwa sababu ndo Danny Dee TV ndo ile la Tanzania ambayo inayozidi kutrend kwa zile habari kali zenye ukweli na uhakika pia ndani yake. I hope kwamba we ni mmoja kati ya wanafamilia wetu wa karibu sana. Lakini kama hujafanyika kuwa mwanafamilia, shughuli ipo ndogo sana hivi, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Mfanye kama kuigusa mara moja, mwisho siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani unakuwa ni mjanja wa kwanza kujua vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Hatimaye Diamond Platnumz leo amekabidhiwa leseni ya kuweza kuongoza na kuendesha Wasafi FM na Wasafi TV. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa inspiration sana kwa vijana wengi, kwa sababu mwisho siku Diamond ni msanii pekee ambaye ameweza kufungua njia kwa baadhi ya watu ambao walikuwa kama wamepoteza matumaini hivi na kuweza kuonyesha ile dira ya maisha. Lakini vile Diamond ni kijana mdogo ambaye kiukweli anathamini sana mchango ambapo alipotoka, alipo na anapoelekea. Mwisho siku kaamua kufanya kitu kizuri kama hichi hapa hivi, nikasema big up sana kwa Diamond. Lakini katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika kile ambacho kilichoweza kutokea siku ya leo. Hata nikacheki na ile caption ambayo Diamond aliweza kuitupia katika mtandao wake wa Instagram akiwa amebatanisha picha yake Harmonize pamoja na waziri wa habari. Ipo hivi: leo tumekabidhiwa rasmi leseni ya Wasafi TV na Wasafi FM na Mheshimiwa Waziri wa Habari, Tamaduni, Utalii na Michezo wa Zanzibar, Mheshimiwa Ali Juma. Shukrani nyingi ziwafikie Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Jamhuri nzima ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa marais zetu wapendwa Dr. John Pombe Magufuli na Dr. Mohamed Shein pamoja na mawaziri wa Habari, Tamaduni na Michezo Mheshimiwa Rashid Ali Juma na Dr. Harrison Mwakyembe. Tuna imani ni na kutengeneza nyanja za ajira kwa ndugu zetu wenye taaluma za habari na utangazaji ambao pengine hawajapata nafasi bado, kwa kuthamini kuwa bila wao leo tusingekuwa hapa tulipo, lakini ni pamoja na ushirikiano na media zetu nchini kunyanyua vipaji toka mitaani na tasnia nzima ya sanaa na tamaduni. Hii ni yetu sote, ndio kitu ambacho Diamond kiukweli ameweza kukipost katika mtandao wake wa Instagram na kuweza kuonyesha zile love nyingi ambazo bado anazo kwa wale watu ambao wameweza kumuonyesha support mpaka yeye kufika pale ambapo alipo. Na vile vile nahisi kwamba Diamond hawezi kuwa na nafasi nyingine ya kuwalipa, lakini hicho ambacho anachokifanya kinaweza ikawa ni malipo tosha kabisa kwa Diamond kuweza kuonyesha zile shukrani zake kwa wale ambao waliofikisha pale mahali alipo. Lakini mimi nikasema kwamba kwa inspiration kama hizi hapa hivi ni mfano mzuri sana kwa vijana kuweza kuigwa, kwa sababu mwisho wa siku anaweza kufungua milango fulani vya ajira na kuwatoa wale watu ambao wamepoteza matumaini ya kimaisha, kuwarudisha katika malengo yao fulani, waweze kuishi ndani ya ndoto zao. Hii hapa ndo kama Danny Dee TV ambayo inayozidi kutrend kwa zile habari kali na zenye uhakika pia ndani yake. Kama ni mmoja kati ya watu ambao umevutiwa na kile ambacho umekisikia hapo, ni ruhusa kucomment pale chini chochote. Lakini kikubwa zaidi ni kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Unafanya kama ukigusa mara moja, mwisho siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani unakuwa ni mjanja wa kwanza kujua vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. One more can I say, nitoga African Ruben, lakini pia ukiniita Kenny the Conscious kama inakuwa poa sana. Hivi mimi nikasema kwamba endelea kujienjoy, tuendelee kuwa pamoja pia. I'm out.